Naam, bila shaka ubora wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumatano ya hii leo. Tuanze kupekua kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imelalamikiwa kwa kushindwa kuifanyia matengenezo barabara ya Makutano Mwananyamala na ile ya kuingilia kituo cha mabasi cha Makumbusho ambayo kwa sasa imeharibika vibaya baada ya kuwekewa kifusi ambacho kimesababisha kuwepo kwa tope jingi mara baada ya mvua kunyesha. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi wa eneo hilo pamoja na baadhi ya madereva wamesema kifusi hicho cha udongo ambacho kiliwekwa kwa lengo la kuziba mashimo kimesababisha magari kukwama na mengine kushindwa kupita kutokana na mashimo makubwa yaliyokuwepo katika barabara hiyo.
Hii barabara kwa hapa inatupa kero sana. Pameharibika, panaharibu magari, panaharibu kama hapa juzi ndio kwa fundi hapo. Bampa la nyuma limeng'oa. Kwa naweza kama hivyo itengeneze.
Hii barabara kwa namna nyingine kama unavyoona miundombinu yetu ni mibovu sana, kwa sababu kama juzi kati wameweka kifusi hapa, wameweka kifusi, unaona kama hivi kifusi kimewekwa, lakini hamna kitu kilichofanyika mpaka saizi, hatuelewi tufanyeje.
Kuhusu swala la barabara hii, kwa kweli inatusikitisha sana, ni kilio chetu cha muda mrefu sana, na tukisikitika, imezidi, zinaletwa tope, zinaondoka na mvua masika, zikishaondoka inabaki hali kama unavyoiona. Sumatra wameamua daladala ziingie Makumbusho, lakini sasa hivi hamna daladala ya stesheni wala ya wapi. Hapa tuliposimama nyingine zinapita zinanyoosha, Makumbusho daladala haziendi. Lakini haya yote yanatokamana na manispaa yetu ya Kinondoni.
Tuendelee kupekua Kurasa. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imezindua huduma ya 4G LTE katika mikoa mitano hapa nchini, lengo likiwa ni kupanua teknolojia ya 4G hadi kufikia kwenye maeneo yote ya nchi. Meneja mkuu wa Tigo Diego Gutierrez amesema kwa mwaka huu pekee kampuni hiyo imewekeza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 75 ambazo zitatumika katika kupanua mtandao wa 4G na kuimarisha ubora wake.
Aidha, napenda nichukue fursa hii kutangaza kwamba mbali na Dar es Salaam, Arusha na Tanga, Dodoma, Morogoro, Moshi na Mwanza, huduma hii ya 4G pia tutaanzisha katika miji ya Mbeya, Lindi na Mtwara kabla ya mwisho wa mwaka huu na hatimaye katika miji yote mikubwa nchini.
Na tuhitimishe Kurasa kwa elimu. Kufuatia foleni kubwa ya magari iliyodumu kwa saa kadhaa katika barabara za Kigogo na Kawawa jijini Dar es Salaam leo mchana, huku ukiwa hakuna askari wa usalama barabarani wa kuyaongoza magari hayo, baadhi ya wananchi wamelazimika kushuka kwenye magari na kuamua kutembea kwa miguu ili kuwahi kwenye shughuli zao za kila siku. Wakiongea na Kurasa, wamesema foleni hiyo hutokea mara kwa mara, jambo linalochangia wananchi kuchelewa kwenda katika shughuli zao za kiuchumi na hivyo kuisababisha serikali kupata hasara ya fedha kutokana na foleni za magari barabarani.
Kwa foleni ya leo, kwa watu kuamua kutembea kwa miguu, tuseme sio ya leo, kwa sababu foleni imeanzia tangia jana. Kwa sababu jana na leo foleni zake zinaendana kabisa, kwa sababu kuna foleni ambayo hata chanzo chake sijaelewa ni nini. Na hata abiria wengi hata nikiwapakia huwa wananiuliza hii foleni vipi, na mimi nawaambia bwana itangia jana.
Yaani kwa kweli kwa eneo kama hili hapa, hii barabara naona yani yawezekana ikawa labda ni ufinyu wa barabara, magari yameshakuwa mengi. Mimi ni kwa ushauri wangu tu ningeomba serikali kama serikali itumie kama ni gharama ya kutanua barabara, kwa sababu hii barabara unajua ilikuwa inatumika yani magari ambayo yalikuwa yanatokea Kinondoni na machache yalikuwa yanatokea Ubungo. Hii barabara sasa hivi imeshaunganishwa na ya Tabata, kwa hiyo magari ni mengi kiasi kwamba foleni yani haiishi sasa hivi.
Hii foleni nazungumzia kulingana na njia yetu. Njia yetu sio pana, ni nyembamba na magari ni mengi. Kwa hiyo inasababisha na foleni inapatikana kama hivi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumatano ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia wakati murwa na bomba na utazamaji mwema vipindi vyetu kutoka hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na.